Tumefika Dodoma, tumefika Dar es Salaam salama kabisa. Nikuhakikishie uwanja utajaa.
Na Moses, unajua kama sio mpira wewe usingefika Dar es Salaam.
Kaka mimi nimesoma hapa kaka.
Ah, umesoma hapa eh?
DSJ hapo.
Ah. Hapo salama.
Unafikiri mimi ni kama nani yule nani? Nani?
Nani?
Takutajia baadaye.
Christina.
Sasa wewe ndio umesema sasa.
Christina mtu wa Tabata yule.
Kwani sio yeye.
Nani?
Nani?
Wale wa jana? Yule si Buguruni kwa Mnyamani.
Ah.
Wewe ndio umekuja kaka.
Hapana kaka, mimi nimetokea hapa hapa.
Ah.
Tena mimi Tandale.
Shukuru mpira kaka.
Tandale kaka.
Ungekuwa zako Ungekuwa zako Makulu saizi.
Takukaba nimekaba. Makulu Oysterbay, sasa kuna Makulu Oysterbay sasa.
Ah. Oysterbay.
Nikuhakikishie uwanja utajaa.
Ndio.
Kwa mechi ya Simba na Dodoma Jiji, kwa kile ambacho kilitokea Jamhuri Dodoma, uwanja utajaa.
Vizuri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri kesho. Mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji haujawahi kuwa mchezo mwepesi. Tunakwenda kukutana na timu bora, timu nzuri. Simba ya mzunguko wa kwanza sio Simba ya mzunguko wa pili. Mpira uheshimiwe. Mpira ni mchezo ambao unauangalia kwa macho. Ukiangalia Simba inavyocheza sasa hivi na ilivyokuwa inacheza wakati tunakutana nayo Jamhuri Dodoma ni vitu viwili tofauti. Hata wachezaji ambao tulicheza nao mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili ni tofauti. Kwa hiyo walimu wameliangalia hilo, wameistadi vizuri Simba na tunaamini watafanya kile ambacho wanapaswa kukifanya ili tuweze kupata matokeo mazuri. Though utakuwa ni mchezo mgumu, lakini mchezo mzuri wenye kuvutia. Na niwaahidi tu mashabiki kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Hautakuwa mchezo mwepesi kwa sababu Dodoma Jiji pia ya mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili ni vitu viwili tofauti. Wakati Ahmed anazungumza hapa amesema moja kati ya targeti zao ni kuhakikisha kwamba hawapotezi mchezo hata mmoja kwenye michezo hii ambayo imebaki. Bahati mbaya na sisi hiyo ndio targeti yetu vile vile, kwamba tusipoteze mchezo hata mmoja kwenye huu mzunguko wa pili. Tutaingia kwa nidhamu kiasi, ujasiri kiasi, kila kitu kwa kiasi ili tuweze kubalance kila kitu kiweze kukaa sawa. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo mzuri, lakini mwisho wa siku hatujaja Dar es Salaam kuja kushangaa magari kama wale wengine walivyokuja kushangaa alizeti. Kwa hiyo tumekuja kupata matokeo na hilo linawezekana. Bwana, mmefurahi? Naona furaha ilikuwa kubwa.
Sana sana sana.
Niliona video moja mnaangalia hivi mazoezini. Nikasema ile
Tulikuwa tuwafurahii nyinyi pale. Wachezaji walikuwa wanafurahia mshahara.
Ulikuwa ndio umeingia.
Umeingia.
Mshahara unaingia kwa makundi.
Sasa mtu bana tayari, ni kweli, ni kweli.
Ndio wale wote watu 10 na ngapi walikuwa wamekaa pale.
Mshahara ni jambo la kufurahia kaka.
Basi ni waahidi na upande wa pili pia mtafurahi Jumapili. Zamu yenu ya kufurahi, zamu yao na wao ya kufurahi imefika. Na wao wasikae mbali, na wakiwa mazoezini wasikae mbali na tablet zao kama mlivyokaa nyinyi vile.
Una akili kweli.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Karibuni sana. Tukutane Jumapili inshallah.
Sema kesho. Unajua pili unaweza tukajua mbali.
Kesho. Viingilio umeshawaambia.
Viingilio ni shilingi 10,000 mzunguko na shilingi 20,000 VIP. Hivi ni viingilio wanasema pai.
Unaona kama uwanja ule mdogo kwa mechi ya kesho.
Utatosha, utatosha.
Utatosha.
Unataka nenda wapi? Singida. Awe.
Kule si hakuna jumba la nani? Kulikuwa na jiwe la maajabu. Jaribu.
Unajua mlichokifanya nyinyi.
Mlango.
Mmemkera mpaka leo hapa uwanja.
Haiwezekani.
Ake Mungu.
Ndio maana maisha yetu yamekuwa magumu.
Mpaka leo lazima uwanja wa Airtel nini sijui. Amekerekwa vibaya mno.
Jamani, asanteni sana. Tunafukuzisha kazi. Hizi t-shirt bwana tutavaa mpaka watakavyobahatisha kutufunga tena.
Safi sana. Mimi napenda watu kama nyinyi.
Watakavyobahatisha kutufunga tena tutavaa. Tutavua, tutavaa nani nyingine. Ila naamini Jumapili tutakuwa na t-shirt nyingine tutaprint zenye matokeo mengine inshallah. Asante sana.
Usifanye sisi na hao.
Asante.